Kwamba huyu Haman baada ya kupewa cheo na huyu mfalme aliamua kusema kwamba watu wote wao wanamsujudia, na hiyo ilikuwa ni kauli ya mfalme, ilikuwa ni amri kwamba nakupa hiki cheo, lakini watu wote wanatakiwa wakusujudie wewe, wao wakikuona wanakuinamia. Maanake ile ilikuwa kama ni kumwabudu mtu. Amen. Lakini Mordekai alikataa kumuinamia yule nani? Haman. Sasa alivyokataa kumuinamia akawa amemchukiza Hamani, na baada ya kumchukiza akasema haiwezekani kumwadhibu huyu mtu mmoja, inabidi kuwaadhibu watu wote ambao walikuwa ni Wayahudi. Amen. Sasa katika kuwaadhibu watu wote lazima ziandikwe nini? Mashtaka. Iandikwe hati ya mashtaka na kupeleka kwenye kila jimbo. Na walivyopeleka taarifa kwa huyu mfalme Ahasuero, huyu mfalme alichokifanya akavua pete yake akampa Haman, akampa na pesa, akampa na watu watakaosimamia zoezi la kuweza kuwaangamiza Wayahudi wote kutokana na kosa la Mordekai kukataa kumwinamia nani? Haman. Amen. Wakati huo huo, huyo mfalme ambaye ametoa hiyo kauli alikuwa ametoka kumuoa Esther. Esther naye ni Myahudi, lakini alificha kabila lake kwamba yeye sio Myahudi, alificha kwa mfalme. Kwa hiyo mfalme alimuoa, lakini alikuwa hajui kama ameoa mnani? Myahudi. Na Esther aliolewa baada ya Vashti kukataa kwenda kwenye sherehe ya mfalme, ikabidi waletwe pale wanawake bikira saba. Katika wale wanawake bikira saba aliyechaguliwa kuolewa na mfalme, yani kuwa binti, yani tuseme kuwa mke wa mfalme, malkia, alikuwa nani? Esther ndo aliyepata kibali kwa mfalme. Sasa zilivyopigwa kauli mbiu za kutaka kuwaangamiza wale watu wote, ina maana kwamba taarifa zikamfikia Mordekai kwamba wanatakiwa Wayahudi wote wauawe. Zilipotokea taarifa kwamba Wayahudi wote wauawe, kilichotokea pale, kilichofuata, Mordekai alivaa magunia, akajipaka majivu, akatoka mpaka kwenda kwenye lile hekalu la mfalme ili akifika pale aonane na Esther. Ikumbukwe kwamba Esther na Mordekai ni mtu na mjomba wake. Esther wazazi wake walivyokuwa wamefariki, walivyofariki wazazi wake, Mordekai ndo akawa anamtunza Esther kama mtoto wake, lakini ni mjomba wake. Na maana alikuwa ni kaka yake wa mama yake, lakini mama yake alikuwa amefariki na baba yake alikuwa amefariki. Kwa hiyo baba na mama wa Esther alikuwa ni nani? Mordekai. Kwa hiyo Mordekai alipopata hizo taarifa, moja kwa moja ikabidi aende kwa Esther. Na alipofika pale kwenye geti, kuna mtu alikuwa anaitwa Hathaki. Hathaki kwenye hilo geti. Na alipofika pale akasema, nataka nionane na nani? Nataka nionane nani? Na Esther, huyo Mordekai, akiwa amevaa magunia. Kumbe ilikuwa hairuhusiwi kwenda na magunia kwenye nyumba ya mfalme. Amen. Na wakati huo Esther ameenda pale kwa Hathaki ambaye alikuwa kama ni mlinda geti. Wakati amefika pale, alivyofika pale, huyo Mordekai alivyofika pale, alipewa taarifa. Huyu Hathaki akachukua taarifa akapeleka kwa nani? Kwa Esther. Na wakati huo Esther ilikuwa kama kuna kipindi fulani cha muda fulani hajaruhusiwa kwenda kwa nani? Kwa mfalme. Yaani hapo kwenye jumba hilo hilo hajaruhusiwa kumuona mfalme kwa muda kadhaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka akaenda kumwambia kuna mtu hapa, mjomba wako yuko pale nje ana shida na wewe. Akamwambia muulize ana shida gani. Akarudi tena. Akamwambia amesema una shida gani? Hataki wewe. Akarudi tena akampelekea ujumbe kwamba imeandikwa kauli mbiu kwamba Wayahudi wote wauawe. Na usije ukafikiri kwamba watakavyouawa Wayahudi wewe utaachwa kwa sababu ni mke wa mfalme. Wewe na wewe ni Myahudi, tutauawa wote. Kwa hiyo inabidi hili swala tulishughulikie, tuone tunafanyaje. Amen. Basi ilivyotokea hivyo, kilichokuja kuendelea pale, ikabidi Esther amwagize Esta akamwagiza nani? Akamwambia Mordekai, kawaambie Wayahudi wote tufunge, wavae magunia, wafanye nini? Wafunge siku 3 bila kula kitu chochote. Kwa hiyo wale Wayahudi wakaenda kuambiwa, wakafunga hizo siku 3 bila kula kitu chochote, na Esta naye akafunga hizo siku ngapi? 3. Alivyomaliza zile siku 3, akavaa mavazi ya mke wa mfalme, akaenda sasa kwa mfalme. Wakati huo alikuwa hajapata kibali cha kuonana na nani? Na mfalme. Lakini alivyofunga siku 3 akaenda. Alipofika pale mlangoni, huyu Hathaki ndo alikuwa kama messenger, mtu wa kupeleka taarifa. Akapeleka taarifa pale kwa nani? Kwa mfalme. Alafu mfalme akamwambia, mwambie aje. Akaenda. Akashangaa amepata kibali, kilichomsaidia ni ule mfungo. Amen. Alipofika pale mfalme akanyosha fimbo ya dhahabu. Alivyonyosha fimbo ya dhahabu, yule Esta akaigusa ncha ya fimbo ya dhahabu. Alafu mfalme akamwambia, sema unataka nini, hata nusu ya mali yangu utapata. Wakati mara ya kwanza alikuwa na kibali. Akasema, mimi ninachotaka tuandae karamu, yani sherehe, na kwenye hiyo sherehe naomba Hamani aje. Hamani ambaye alikuwa ni adui wa Wayahudi ndio aliyeweka kauli mbiu ya kusema Wayahudi wauawe, na barua zikaandikwa na wakagonga muhuri wa pete ile aliyopewa na yule mfalme Ahasuero. Amen. Baada ya hapo mfalme kwa sababu alishaahidi kwamba nikupe, taja chochote unachotaka nitakupa, ikabidi ile karamu iandaliwe. Ni kama yule mfalme Herode alivyosema, alivyomwambia binti yake Herodia, alivyomwambia binti yake kwamba chagua chochote nitakupa, afu yeye akasema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na maana ukishatamka kwamba taja chochote unachotaka, pale inakuwa kama ni mkataba ambao umeahidi, lazima kitokee. Ndio maana Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Amen. Kwa hiyo na huyo alivyosema taja chochote, yeye akasema nataka iandaliwe karamu, sherehe, na Hamani awepo. Ikaandaliwa sherehe, na alivyoandaliwa ile sherehe, watu walikusanyika pale katika ile sherehe, na Mordekai alikuwa yupo mlangoni pale kwenye mlango wa kuingia kwa mfalme. Hamani alipofika pale, alipomwona Anania akajisikia kama vibaya, huyu kwa nini yupo hapa? Ambaye yule alikuwa anagoma kufanya nini? Kumsujudia. Alipoingia ndani akasema, wakafanya fanya ile karamu, akamwambia tuandae tena karamu nyingine. Sasa Hamani alivyorudi kwa mke wake, akafika kule, mke wake alikuwa anaitwa Zeresh. Alivyorudi kwa mke wake akamsimulia kwamba nimemkuta Mordekai kule na nini na nini. Mke wake akasema andaa mti wenye mikono 50, yani mti mrefu wenye mikono 50. Andaa huu mti ili uweze kufanya nini? Umtundike huyu nani? Mordekai. Kwa hiyo ukaandaliwa mti kwenye bustani. Ikaandaliwa tena karamu nyingine kama Esta alivyotaka, na ilivyokuja ile karamu nyingine, Esta alilalamika sana matendo ambayo nani huyu Hamani anataka kuwafanyia wale Wayahudi bila makosa yoyote. Mfalme hadi akatoka akaenda kwenye bustani, na alivyofika kwenye bustani akakuta kuna mti umetundikwa. Mfalme alivyorudi na kusikia yale mabaya ambayo Hamani alitaka kuyafanya, mfalme alichokifanya akasema huu mti anatakiwa atundikwe nani? Haman. Na wakati huo Haman alikuwa amerudi nyumbani. Sasa wakatumwa watu waende wakamkamate, wakamleta, alafu wakamtundika kwenye ule mti ambao Haman aliuandaa kwa ajili ya kumtundika Mordekai. Tunachotaka kusema ni nini? Inawezekana kuna maadui wameandaa mashtaka juu yako. Kuna maadui wameandaa mambo mabaya juu yako. Kuna maadui wamegonga mihuri ya kichawi ili mambo fulani mabaya yakupate wewe. Amen. Na wakatengeneza mashtaka ili kukushtaki, ili kukuletea hatua mbaya ambayo itakuletea madhara kwenye maisha yako. Lakini ile miti walioandaa kukutundika wewe, zile zana walizoandaa kukuadhibu wewe, zile silaha walizoandaa kukuletea wewe matatizo, kuna uwezekano mkubwa hizo silaha zikawaadhibu wao wenyewe.
Daudi wakati anapigana na Goliath, Goliath alikuwa ameshika upanga. Na kwenye ule upanga alipanga kwamba amkate kichwa nani? Daudi. Lakini ule ule upanga ambao aliuandaa kwa ajili ya kumkata kichwa nani? Daudi, alikatwa yeye mwenyewe, na alimwambia kabisa kichwa chako kitaliwa na wanyama. Matokeo yake alikatwa yeye mwenyewe kwa upanga ule ule aliouandaa. Kuna uwezekano mkubwa wa kutumia silaha ambayo adui ameiandaa kwako ikamdhuru yeye mwenyewe. Ndio maana Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 6 maandiko anasema kwamba ni haki kurudisha mabaya kwa wale wanaowatesa nyie. Ni haki kurudisha mabaya kwa wale wanaowatesa nyie. Kuna wakati hakuna haja ya kusema kwamba adui mpende, huwezi kumpenda wakati amepanga kukuua. Inategemeana na aina ya adui. Adui anataka akuue, wewe unasema adui ngoja nimpende. Ni haki mbele za Mungu. Tena ukisoma hayo maandiko anasema ni haki mbele za Mungu kurudisha mabaya. Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 6. Kurudisha mabaya kwa wale wanaowatesa nyie. Amen. Kwa wale wanaowatesa nyie. Kuna watu kila siku wanaandaa maangamizi, wanaandaa silaha kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Ndio maana Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila ulimi utakaojiinua juu yako na kila silaha itakayoandaliwa juu yako haitafanikiwa. Haitafanikiwa kwa sababu Mungu atakuwa upande wako ili kuweza kwenda kinyume na zile silaha ambazo adui ameziandaa ili kuharibu maisha yako wewe. Ina maana watu hawa Wayahudi wasingechukua hatua ya kufunga, wasingechukua hatua ya kusema kwamba tuchukue hatua, ina maana hapa lazima wangeangamia. Amen. Ina maana walivyofunga, yale mashtaka yaliyowekwa, mihuri iliyogongwa kwa ajili ya kuwashtaki yalifutika. Yalifanya nini? Yalifutika. Amen. Na ndio maana kuna muda mwingine huwa tunasisitiziana kwamba jamani, tufunge, tuombe, tufanye nini? Hii ni kwa ajili ya kufuta na kuharibu yale mabaya ambayo yamesababishwa na maadui. Upo umuhimu mkubwa wa kumwomba Mungu na kumlilia ili aweze kuyafuta yale mabaya ambayo adui ameyanuizia kwetu. Kwa hiyo leo tutakachokifanya ni kurudisha, kwanza kufuta yale mashtaka ambayo wameyashtaki, lakini pili kuyarudisha yale mabaya yarudi kwao, kama Haman alivyonyongwa kwenye mti ambao alimwandalia Mordekai. Amen. Simama.